Naam, bwana, wadau mbalimbali walikuwa wanataka kufahamu kiundani kuhusiana na tukio la mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Huyu ni binti wa jamii ya Kimasai ambaye alikuwa anasoma chuo cha pale UDSM, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa habari ambayo imetufikia ni kwamba bidada huyu bwana, hiki ambacho kimemkuta ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana. Nadhani utakuwa unafahamu tokea siku ya jana tuliripoti kuhusiana na hizi habari kwamba aliziweka wazi au kuzipublish zaidi Kiredio kwa urefu sana, na jana tukakuwekea video kuhusiana na kile ambacho Kiredio alikuwa anakizungumza kuhusu tukio ambalo limemkuta huyu dada. Lakini kwa muktasari ni kwamba huyu dada alikuwa amechumbiwa na huyu ni dada ambaye ni wa Kimasai, na kwa mujibu wa mila na tamaduni zao alikuwa tayari ameshachumbiwa. Kwa hiyo alikuwa ni mchumba wa mtu wakati anaenda chuo kusoma pale UDSM. Na baada ya kumaliza miaka 3, wakati anasoma mwaka wa tatu, ni kwamba kulikuwa kuna taratibu za ndoa baada ya elimu yake, ambapo kwa mujibu wa habari ambazo zinazosemekana huko mtandaoni ni kwamba binti alikuwa hataki tena kuolewa na yule mwanaume, jambo ambalo lilikuwa linamtia hasira yule mwanaume ambaye tayari alikuwa amemchumbia tokea alivyokuwa anaanza chuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kikapelekea mwanaume huyo kuanza kumtandika. Kwa hiyo inasemekana kwa mujibu wa watu wa karibu, kwa mujibu wa pia vile vile Kiredio alichozungumza ni kwamba huyu binti alipigwa, na katika kupigwa huko alipigwa kisha akachukuliwa, na sio mara moja, alishawahi kupigwa kama mara mbili, then akachukuliwa akawa anarudishwa Morogoro. Lakini wakati anapelekwa Morogoro ndio akaamua kujipiga picha na kuposti mtandaoni na kuelezea kisa kizima ambacho kimemkuta au kinachomkabili na kuomba msaada kwa vyombo husika kuhusiana na hii situation anayoipitia. So ujumbe wa binti tuko nao hapa ambao ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram wakati anaelekea Morogoro baada ya kuchukuliwa na mchumba wake hapa Dar es Salaam kupelekwa Morogoro kwa ajili ya taratibu ambazo wenyewe walikuwa wamezipanga za kimila kwa ajili ya ndoa, ni kwamba yeye akaweka huu ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo tuko hapa bwana kwa ajili ya kukusomea ujumbe huu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada huyu ambaye akaunti yake bwana inafahamika kwa jina la Neema Official Nairo_05. Hiyo ndo official account yake ya Instagram, ana followers takriban 41.9. Sasa huyu binti bwana ameandika hapa, ameandika kwamba huu ni ujumbe ambao ameuposti mnamo 2 days ago, yani siku 2 zilizopita. Umeona? Kwa hiyo ameandika kwamba depression is real guys, akiwa anamaanisha kwamba msongo wa mawazo ni kitu ambacho kweli kipo. I had it for a very long time, kwamba ni kitu ambacho amekuwa nacho kwa muda mrefu sana. Let me talk about it, yani ngoja nikizungumze. Msomi huyu ndio maana ameandika kwa Kiingereza. Akaendelea kusema kwamba I'm Neema Nairoti, mwanafunzi wa UDSM finalisti, ni binti kutoka katika jamii ya Kimasai. Nina maumivu makali ndani ya moyo wangu. Akaweka na emoji hapa za heartbreak. Akaendelea kusema kwamba nimekuwa nikipitia changamoto za unyanyasaji wa kijinsia like kupigwa because of a man ambaye alinichumbia kipindi nikiwa mwaka wa kwanza mnamo mwaka 2022. Kwa hiyo huyu Neema alichumbiwa na huyu mwanaume tokea mwaka 2022 akiwa yuko first year. Sasa hii ni 2025, yuko last year anamaliza chuo, jamaa sasa anataka kumwoa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kusoma ujumbe wake. Binti akaendelea kusema kwamba slide 1 and 2 ni kipigo nilichopigwa na huyo mkaka aliyenichumbia baada ya mimi kukataa kubaki kwao, walivyonitorosha usiku saa 5 mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2025. Nilipigwa vibaya mno mpaka nikahisi nafia pale, but nilifanikiwa kurudi kwetu. Akaendelea tena kwamba slide ya 3 mpaka ya 6 nilipigwa nyumbani kwetu baada ya huyo mkaka kwenda kwetu na kunisemelea. Nilifungiwa na kupigwa vibaya mno, but baada ya hapo nilifanikiwa kurudi chuo na kuendelea na masomo. Slide ya 7 na ya 8 nilifuatwa na yule mkaka tena, Alikuja mpaka hostel kwangu Msewe Chief Kunambi na kunipiga na pasi ya umeme na kuvuja damu, but nilifanikiwa kwenda Kairuki Hospital na I remember nilimwambia sitaki ugomvi na wewe, niache, nipo kwenye mitihani yangu ya mwisho, please usinisumbue. But I remember alisema kuwa kwa hiyo elimu yako ndiyo muhimu zaidi kuliko mimi. Ndipo hapo aliponishambulia kwa pasi ya umeme. Sasa akaendelea binti akaandika hapa kwa herufi kubwa kwamba ombi lake, ameandika hivi: ombi langu, akamtagi hapa Gwajima, mama naomba unisaidie kwenye hii, I am tired of this. Akaka emoji ya kulia, akawatagi pia polisi Tanzania, naombeni pia msaada wenu, nateseka, nisaidieni nipate haki yangu. Then akawatagi pia baadhi ya mainfluencer hapa Tanzania, kama vile kuna hii page ya wanachuo, akaandika hapa, akaitagi hapa wanachuo family, akamtagi Bongo Trending habari, akamtagi Kiredio. Sawa, ndio maana jana tukaleta habari ya vitu ambavyo amevizungumza Kiredio. And then akawatagi hapa the students, akamtagi Nifa na Batuli actress. Umeona, hao ndio watu ambao yeye huyu dada ameamua kuwatag katika hii situation ambayo anayoipitia kwa sasa hivi. Umeona bwana. Lakini pia kwenye upande wa peji hizi ambao wamerespond, wa kwanza aliyerespond alikuwa ni Kiredio. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kile ambacho kime happen siku alioposti huyu bidada. Lakini pia vile vile tumepita katika peji ya Nifa, ukiachana Kiredio ni kwamba tumepita katika peji ya Nifa, nadhani hatujakutana na chochote alicho respond kuhusiana na hii situation. Lakini pia vile vile kwa Batuli the same, Bongo Trending tumeona ameposti, Mwanachuo Family of course wameposti pia. Hii ni page ambayo ina takriban followers 1,300,000. Hii ni page ya wanachuo. Kwa wameposti pia kuhusiana na hii situation ambayo inamkuta huyu dada. Umeona bwana? Yeah. So tukirudi kwenye main point, baada ya kuandika hivyo, baada ya kuwatag hao influencers, akaandika hapa chini kwamba please, please guys, I need your help to figure out, na pia vile vile msinisaidie, na pia vile vile mtanisaidia kupaza sauti. Akaandika hapa NB kwamba kwa sasa tupo njiani napelekwa Morogoro kuhusu hili jambo. In case of anything, watafuteni marafiki zangu wa karibu for more details about this man, naweza pokonywa simu. Ameandika hivyo huyo binti. So hivyo ndivyo situation ilivyo. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Tumeona hapa kuna Mama Gwajima mwenyewe amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba pole sana, yani hawa wanajiona nani kukufanya wewe kitenesi cha kupigwa pigwa tu. Hii sio sawa na sio haki hata kidogo. Sheria itafuata mkondo wake dhidi yao. Napenda kufahamu uko wapi hivi sasa ili tukufikie mara moja. Nitumie taarifa DM au kwa SMS kwa namba hizo alizozitaja hapo Mheshimiwa Gwajima tafadhali. And then akaendelea kusema kwamba natangulia mimi DM yako sasa hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Gwajima bwana yuko very active na ameshaanza kulifanyia kazi hili swala. Watu wengine kibao wamekuja hapa kuweka maoni yao, lakini tunafuatilia kile ambacho mheshimiwa ameki announce hapa. So kwa hapa tulipofikia kuhusiana na hii habari, weka maoni yako kwanza katika comment section, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.